Naomba simu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea pale mtumishi alipoishia. Msomaji wangu, naomba uchukue Biblia hapo.
Niko.
Chukua kitabu kile cha Petero wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20 inasemaje?
Petro wa pili
Sura ya kwanza na ule mstari wa 20.
20 nasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, apendavyo mtu fulani tu.
Ndiyo. Ndiyo. Upatao kufasiriwa kama Ndiyo.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Biblia inazungumzia habari za unabii, na huu unabii hautakiwi kufasiriwa kwa mapenzi ya mwanadamu, bali Mungu ndiye anatakiwa aongoze kwamba katika hichi kitu ambacho nimewaletea unabii wa mambo yajayo, inakuwa inamaanisha jambo gani? Inakuwa inamaanisha jambo gani? Msomaji, Chukua kitabu cha Hosea 12:10.
Niko. Hosea 12:10.
Ndiyo, inasemaje?
Hosea 12
10 inasemaje?
12:10 nasema, tena nimenena na hao manabii,
Ndiyo. Mungu amenena nao manabii,
nami nimeongeza maono, na kwa mtumishi wa manabii nimetumia mifano.
nami nimeongeza maono, Ndiyo. Nimetumia nini?
Mifano.
Kwa hiyo mifano imetumika katika
unabii.
Kwa hiyo Mungu alitumia mifano kwa ajili ya kuelezea unabii. Sasa chukua ujumbe wa malaika watatu, kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 14 mstari wa 9 inasemaje?
14 9.
9.
Naenda hapo 14.
9 inasemaje?
14:9 nasema, Na mwingine malaika watatu akafuata akisema,
Ndiyo. Malaika watatu akafuata akisema, Ndiyo.
akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote, akimsujudu huyo mnyama, na sanamu yake, na kupokea chapa, katika kipaji cha uso wake, au katika mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa, katika mvinyo wa ghadhabu, ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kupokea chapa Ndiyo. Ndiyo. katika mvinyo wa ghadhabu Kwa hiyo Mungu amesema mtu yoyote ambaye atamsujudia huyo mnyama na sanamu yake, huyo ataenda jehanamu kulingana na maandiko matakatifu. Sasa utawezaje kuacha kumsujudia mnyama wakati mnyama hujui inawakilisha nini? Kama hujui mnyama inawakilisha nini, utawezaje kutokumsujudia? Utawezaje kutokumsujudia kwamba mnyama anamaanisha nini na wewe hujui mnyama inamaanisha kitu gani? Msomaji, Mathayo 24 mstari wa 15.
Niko. Mathayo 24:15. 24:15 Mathayo.
Ndiyo, Bwana Yesu anasemaje?
24:15 anasema, Anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndiyo. hapo lile Ndiyo. asomaye Kwa hiyo asomaye atafanyaje?
Afahamu.
Atafahamu. Kwa hiyo kitabu cha Danieli ni kitabu kimojawapo cha unabii ambacho kinazungumzia unabii. Chukua na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12 inasemaje?
Ufunuo wa Yohana 1:12.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12.
1:12 Ufunuo wa Yohana inasema, Anasema, nikageuka nione ile sauti iliyonena nami.
Ndiyo. Nikageuka Huyu ni Yohana anageuka ili asikie sauti inayosema na yeye.
Anasema na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba
Ndiyo. Akaona vinara vya taa saba vya dhahabu,
vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililojifunika mpaka miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Ndiyo. Nikaona mfano wa mwanadamu Ndiyo. Ndiyo, endelea.
Endelea kusema, kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu safi, kama theluji, Na macho yake kama mwali wa moto, mwali wa moto, Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na kana kwamba imesafishwa katika tanuru, Na sauti yake kama sauti ya maji mengi, Ya maji mengi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, endelea. Ndiyo. Kama endelea. Ndiyo. Ndiyo. Ilikuwa sauti kama ya nini? Kwa hiyo vitabu hivi viwili, kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, ndivyo vitabu vitakavyotuongoza Kujifunza habari za unabii, kwa maana Mungu ametaka tujue unabii na akamletea mtumishi wake Yohana pamoja na Danieli ili tuweze kujifunza unabii.
Alikuwa anatafuta Ufunuo 1:3.
Sasa ili tujue sasa mnyama ambaye Mungu anatukataza tusimwabudu.
Yale asomaye na fahamu.
Je, mnyama anawakilisha jambo gani? Tuanze na kitabu kile cha Danieli cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa kwanza. Ufunuo 13 mstari wa kwanza inasemaje?
Niko hapo Ufunuo 13:1 inasema, anasema kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
Ndiyo. Rudia tena.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, baharini, mwenye pembe 10 10 na vichwa 7 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Mnyama anatoka wapi? Ndiyo. Mwenye pembe? Ndiyo. Ana vichwa vingapi? Endelea. Na ana vilemba 10. Ndiyo, endelea.
na juu ya vichwa vyake majina makufuru ya makufuru.
Ana majina ya? Endelea.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, wa chui, wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba,
Ndiyo. Alikuwa mfano wa nini? Alikuwa mfano wa nini? Endelea. Miguu yake kama miguu ya nini? Endelea. Ndiyo. Na kichwa chake kama kichwa cha nini?
kinywa chake kama kinywa cha simba,
Kinywa chake ni kama kinywa cha simba. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba huyu mnyama ni kama mfano wa chui. Alafu huyo mnyama ni kama mfano wa chui, lakini ana miguu kama ya dubu na kichwa chake na kinywa chake ni simba, si ndio?
kinywa. Ndiyo.
Chukua kitabu cha Danieli 7 mstari wa 3 inasemaje?
7:3 Danieli nasema, anasema ndipo mnyama mkubwa wa nne akatoka baharini.
Ndiyo. Soma tena.
Inasema ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Ndiyo. Wanyama wakubwa wanne wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, kama simba, naye wa pili naendelea kusema na, niendelee kwanza.
Wa kwanza alikuwa kama nini? Wa pili? Ndiyo. Aendelea kwanza.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ndiyo. Alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, yakafutuka manyoya.
Mabawa yake ya kufanyaje? Endelea.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu yake, miguu yake miwili kama miguu ya wanadamu,
Akasimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu. Endelea.
naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Akapewa moyo wa kibinadamu. Ndiyo, endelea.
Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, kama dubu, kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja,
Mnyama wa pili. Mnyama kama nini? Mnyama kama nini? Endelea. Alikuwa ameinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu kama mifupa ambavyo kinywani mwake
mifupa mitatu kama mifupa ambavyo ilikuwa kinywani mwake
na katikati ya meno yake.
na katikati ya meno yake.
Wakamwambia, ondoka ukale nyama tele.
Ndiyo. Ondoka ukale nyama tele. Ndiyo, endelea.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa ya nne kama mabawa ya ndege, na mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Mnyama mwingine kama nini? Endelea. Ndiyo. Alikuwa na mabawa manne kama mabawa ya ndege. Na mnyama huyo ndiyo.
Inasema baadaye nikaona katika nyuzi za usiku natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana,
Ndiyo. Ndiyo. Mnyama wa nne mwenye kufanyaje? Ndiyo. Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Alikuwa na meno makubwa ya chuma.
makubwa sana.
Ndiyo.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Alikula na kuvunja vipande vipande
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
na kuyakanyaga kwa miguu yake.
na umbo lake lilikuwa mbali na wale wanyama wa kwanza,
Ndiyo. Umbo lake au huyu mnyama wa nne alikuwa mbali kabisa na wale wanyama wa kwanza.
naye alikuwa na pembe 10 10 10.
Alikuwa na pembe ngapi? Alikuwa na pembe ngapi? Ndiyo, endelea kusoma.
Inaendelea kusema, nikaziangalia sana pembe zake,
Akaziangalia Danieli pembe zake,
na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe nyingine ya 11 ikazuka kati ya zile 10, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake
ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa,
pembe tatu katika zile za kwanza zikafanyaje?
zikang'olewa,
Pembe tatu katika zile za kwanza zikafanywaje?
zikang'olewa kabisa.
Kwa hiyo mnyama hiyo ni pembe ndogo inaenda na ng'oa pembe ngapi?
Imeng'oa pembe tatu.
Pembe tatu, si ndio?
Ndiyo.
Sasa tuanze na Danieli 7:1 ili tuweze kujua sasa huu nabii unamaanisha nini. 7:1 soma.
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto na maono ya kinywa chake kitandani mwake.
Ndio. Danieli aliota ndoto. Ndio.
Basi akaiandika ndoto
Na Danieli akaandika ndoto.
Akatoa habari ya jumla mambo hayo.
Ndio.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndio. Ndio. Pepo nne zilivuma juu ya bahari kubwa.
Ndipo wanyama wanne wakubwa wakatoka baharini, baharini, baharini.
Wanyama wanne wakubwa wakatoka wapi? Wakatoka wapi? Chukua Ufunuo 13:1.
Ufunuo 13:1.
Ndio. Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza.
Unasema, anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, baharini,
Ndio. Rudia tena. Rudia tena. Anatoka wapi? Mnyama anatoka wapi?
baharini.
Sasa bahari maana yake ni nini, si ndio?
Ndiyo.
Chukua kitabu cha Ufunuo 17:15. Maji maana yake nini? Hawa wanyama wote wanatoka majini au mabaharini. Sasa maji maana yake nini? Ufunuo 17 mstari wa 15.
17:15 Ufunuo inasema,
Ndio. Baada ya hapo fungue Isaya 17:12.
kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Ndio. Yale maji uliyoyaona ni nini?
Ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Kwa hiyo maji ni nini?
Ni jamaa, makutano na mataifa na lugha.
Ufunuo 17 nini? Danieli 17:12. Isaya sura ya 17 na ule mstari wa 12. Ufunuo tumeona inaeleza kwamba maji maana yake ni jamaa na makutano na lugha. Kwa hiyo sema ambayo ina watu wengi, hiyo ndiyo maana ya maji. Soma.
Isaya 17:12 nasema, aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari,
Ndio. Aha. Uvumi wa watu wengi unavuma kama nini?
uvumi wa bahari,
Uvumi wa watu wengi unavuma kama uvumi wa nini?
wa bahari.
Kwa hiyo rudi kule Danieli 7 mstari wa 3. Wanyama wakubwa wanatoka baharini. Bahari maana yake ni watu, sehemu yenye ya mataifa yenye watu wengi. Hiyo ndiyo maana ya neno bahari. Na hao wanyama wanatoka sasa wanyama itakuwa maana yake nini? Soma mstari wa 3 kwanza.
13:3.
Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 3.
Danieli 7:3 inasema, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka katika bahari, wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Ndio. Wanyama wangapi? Ndio. Sasa hawa wanyama wanawakilisha jambo gani? Hawa wanyama wanawakilisha jambo gani? Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 17. Wanyama hao ambao wanatoka baharini wanawakilisha nini? Inasemaje?
7:17 inasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ndio. Wanyama hao wakubwa. Ndio. Rudia tena.
Wanyama hao wakubwa wanne
Wanyama hao wakubwa wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Wafalme wanne watatokea wapi?
Duniani.
Wafalme wanne watatokea wapi?
Duniani.
Kuanzia hiyo ndoto inaandikwa mpaka dunia itaisha, itatawaliwa na tawala nne kulingana na maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Sasa tuulize, utawala wa kwanza unawakilisha jambo gani? Soma mstari wa 4.
4 nasema, wa kwanza alikuwa kama simba, kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ndio. Wa kwanza alikuwa kama nini? Ndio.
Nikatazama sana, hata mbawa zake zikafutuka manyoya.
Ndio, endelea.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili, kwa miguu miwili kama ya mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu, wa kibinadamu, kibinadamu.
Akasimamisha juu. Ndio. Naye akapewa moyo wa nini? Kwa hiyo akapewa moyo wa. Kwa hiyo huyu mnyama wa kwanza ambaye ni simba anawakilisha utawala ambao ulikuwepo wakati ule ambapo Danieli alikuwa hai. Huo ndio utawala wa kwanza ambao ulitawala dunia. Danieli 1:1.
Danieli 1:1 anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli, wa Babeli,
Ndio. Ndio. Nebukadneza mfalme wa wapi? Nebukadneza mfalme wa wapi?
Babeli.
Kwa hiyo mfalme wa kwanza ni utawala wa Babeli, na ndio wakilisha huo simba, unawakilisha simba. Utawala wa Babeli unawakilisha simba. Tuendelee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 5.
7:5 Danieli inasema, natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu,
Ndio. Mnyama mwingine wa pili kama nini?
kama dubu, naye aliniuliwa upande mmoja,
Alikuwa amenuliwa upande mmoja.
na mifupa mitatu ya mbavu ikiwa kinywani mwake.
Kwa hiyo mnyama wa pili alikuwa ni kama dubu. Sasa mnyama wa pili maana yake ni utawala upi?
Kitabu cha Danieli hiyo hiyo sura ya 5 na ule mstari wa 25 inasemaje?
5:25 Danieli anasema, na maandiko yaliandikwa ni haya:
Ndiyo. Maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi.
mene mene tekeli na peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
Ndiyo. Mungu akahesabu ufalme wa Babeli na kuukomesha.
Tekeli, umepimwa kwa mizani nao umeonekana umepunguka.
Ndiyo. Ndiyo.
Peresi, ufalme wako umegawanyika nao umepewa Wamedi na Waajemi.
Ufalme wake umegawanyika ukapewa nani na nani?
Wamedi na Waajemi.
Kwa hiyo utawala wa pili ni utawala wa nini?
Wamedi na Waajemi.
Utawala wa pili ni utawala wa Wamedi na Waajemi. Sasa tuendelee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 6, mnyama wa tatu ni nini?
7:6 naendelea kusema, kisha nikatazama, kumbe mnyama mwingine kama chui,
Ndiyo. Mnyama mwingine wa tatu kama nini?
kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne,
Juu ya mgongo wake alikuwa na nini?
mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vinywa vinne, alikuwa na vichwa vinne, vichwa vinne.
Ndiyo. Alikuwa na nini? Endelea.
Akapewa mamlaka, mamlaka, mamlaka.
Akapewa Danieli 8:20. Huyu mnyama wa nne ambaye ni chui, anawakilisha utawala upi ambao utatawala dunia yote? Kitabu cha Danieli 8:20 inasemaje?
Inasema yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo ufalme wa Uamedi na Uajemi.
Yule kondoo mume ndiyo Wamedi na nini? Endelea.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Na yule beberu mfalme wa nini?
Uyunani,
Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya utawala wa Wamedi na Waajemi utafuata utawala mwingine wa tatu ambao ni utawala wa Yunani, ambao mtawala wake alikuwa ni Alexander Mkuu.
wa Uyunani.
Utawala wake ulikuwa ni Alexander Mkuu. Sasa soma kitabu cha Danieli 7:7 inasemaje?
7:7 Danieli inasema, baadaye nikaona katika njozi za usiku, natazama
Ndiyo. Akaona katika njozi za usiku, natazama
mnyama wa nne mwenye kutisha, kutisha, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma, meno ya chuma makubwa sana, meno ya chuma makubwa sana.
mwenye ni kufanyaje? Mwenye kufanyaje? Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Naye alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Sasa huyo mnyama wa nne ndiye aliyezungumziwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Huyu mnyama wa nne aliyekuwa na meno ya chuma makubwa sana anawakilisha utawala gani? Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11 na ule mstari wa 48 inasemaje?
Yohana 11:48 inasema, 11:48 inasema, Wayahudi wanasema, 11:48,
Ndiyo. Ndiyo.
Wayahudi wanasema tukimwacha hivi watu wote watamwamini.
Ndiyo. Tukimwacha hivi, kitabu cha Yohana.
Ndio hii inasema tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tena. Rudia tena.
Warumi watakuja watuondolee mahali petu patakatifu, watakuja watuondolee mahali petu patakatifu na taifa letu.
Watafanyaje Warumi? Kwa hiyo Warumi ndio utawala wa nne ambao umezungumziwa katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Sasa msomaji, soma kitabu cha Ufunuo 13, unaona mstari wa 2, uendelee pale.
Niko 13:2 inasema, anasema,
Ndio. Huyu ndio mnyama wa nne sasa anayezungumziwa hapa.
inasema na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba, cha simba.
Anasemaje? Na yule mnyama niliyomuona alikuwa mfano wa chui. Ilikuwa kama nini? Ndiyo. Kinywa chake kama kinywa cha nini? Endelea.
Na yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Yule nani?
Joka
Joka akampa uwezo wake na kiti chake cha enzi na uwezo huyu.
na uwezo mwingi.
Kwa hiyo huyu mnyama anapata mamlaka yake kutoka kwa shetani ambaye ni joka.
Ndiyo
Sasa huyu mnyama tushajua ni utawala. Sasa inakuwa ni utawala upi? Tushajua kwamba ni utawala wa Rumi. Ngoja tusilishie zaidi. Msomaji, chukua Biblia ya Kiafrika, soma kitabu hicho, komentari yake.
niko
Ufunuo 13, komentari yake hapo nimepigia mstari, inasemaje?
naenda hapo, naenda
Ndio.
13, dokumentari yake nasema, Yohana alimwangalia Inasema Yohana aliwalinganisha wanyama hawa
Ndio. Yohana aliwalinganisha wanyama hawa.
na dola ya Kirumi.
Rudia tena.
Yohana aliwalinganisha wanyama hawa na dola ya Kirumi.
Na nini? Aliwalinganisha na dola ya nini?
Dola ya Kirumi.
Aliwalinganisha na nini?
Dola ya Kirumi.
Kwa hiyo Rumi ndio dola ya nini?
Utawala wa nne.
Utawala wa nne ni dola ya Rumi, si ndio?
Ndio.
Sasa uchukua kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3 inasemaje? Ufunuo 17 mstari wa 3, shajua mnyama ni dola ya Kirumi.
Inaendelea kusema,
Sasa Ufunuo 17 mstari wa 3 inasemaje?
nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti.
Ufunuo 17:3.
17:3
Ndio. Ufunuo 17:3 inasemaje?
inasema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Danieli akaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru.
Alikuwa amejaa nini?
Majina makufuru.
Alikuwa amejaa nini?
Majina makufuru.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa amekaa juu ya mnyama, na huyo mwanamke alikuwa amejaa majina ya makufuru. Sasa endelea msomaji kwanza.
Inaendelea kusema, alikuwa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Ndio. Alikuwa na vichwa ndio.
Saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau,
Kwa hiyo nani Yohana anaonyesha kwamba kuna mnyama ambaye tushamuona ni dola ya Kirumi amekaliwa na mwanamke. Endelea msomaji.
amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
Ndio, huyo mwanamke amevaa nguo za zambarau na nyekundu,
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani.
ndiye amepambwa kwa utajiri.
Na lulu naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Endelea. Sasa huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, ndio
kilichojaa na machafu na machukizo ya uasherati wake.
hicho kikombe kilikuwa kimejaa nini?
Machukizo na machafu ya usherati wake.
Kwa hiyo kikombe kimejaa uchafu wa machukizo ya uasherati wake huyo mwanamke. Sasa endelea kusoma.
Na katika kipaji chake cha uso
Katika kipaji chake cha uso
alikuwa ameandikwa jina la siri, la siri,
alikuwa na jina la nini? Kwa hiyo hilo jina si la rahisi kulitambua, ni jina la siri. Jina hilo ni nini?
Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, Mkuu, mama wa makahaba, makahaba na machukizo ya nchi.
Rudia tena. Babeli. Mama wa nini? Na nini? Kwa hiyo mwanamke alikuwa na jina limeandikwaje?
La siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, mama wa makahaba. Sasa uchukua Ufunuo 14 mstari wa 8 inasemaje?
14:8 nasema,
Ufunuo 14 mstari wa 8 inasemaje?
ngoja nenda. 14:8 nasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Ndio. Kisha malaika wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ule mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote na mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake.
mji huo ulio mkubwa. Ndio.
Na inasema hivyo ndio
Imeishia hapo. Kwa hiyo Babeli ni imeanguka, na kwa hiyo tushaona mwanamke ndiye ana jina hilo la Babeli, na Babeli ishaanguka. Sasa huyu mwanamke ambaye ana jina la siri la Babeli, mwanamke maana yake nini? Kwa wale waliokuwepo asubuhi watakuwa tushafundishwa hapa na mtumishi aliyepita. Sasa ngoja turudie tu kwa ufupi. Mwanamke maana yake nini? Chukua kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 7 inasemaje?
19:7 Ufunuo inasema, na tufurahi na tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Ndio. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
na mkewe amejiweka tayari.
Mke wa nini?
Mke wa mwana kondoo tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki ya watakatifu,
Amejiweka. Endelea kusoma. Ndio. Ni nini? Ni nini? Kwa hiyo mwanamke maana yake ni kanisa.
watakatifu.
Kanisa, yani kanisa ambalo ni la watu watakatifu.
Ndiyo.
Kwa kitabu cha Waefeso 5:23.
Waefeso 5:23.
23 inasemaje na yenyewe?
5:23 inasema, anasema
Ndio.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
5:23, endelea kusoma.
kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Ndiyo. Kristo naye ni nini?
Ni kichwa cha kanisa.
Kristo kama ni kichwa cha kanisa na mwanaume ni kichwa cha kwa mke wake.
Ndiyo.
Mwanamke ni kichwa kwa mke wake kama vile Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kanisa kiunabii maana yake ni mwanamke. Sasa tunaona yule mwanamke amekaa juu ya mnyama mwekundu sana. Tushaonyesha kwamba mnyama maana yake ni Rumi. Mnyama maana yake ni Rumi. Sasa huyo mnyama mwanamke aliyekaa katika kwa juu ya mnyama, rudia msomaji kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 3.
17:3 nasema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Inasemaje? Akachukuliwa katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina makufuru.
Kwa hiyo mnyama alikuwa ameketi juu ya nini?
Mnyama mwekundu sana,
Mwanamke alikuwa ameketi juu ya nini?
mnyama mwekundu sana.
Nasoma mstari wa 18.
18 inasema, anasema, na yule mwanamke uliyomuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Ndiyo. Yule mwanamke uliyemuona ni nini? Ni mji mkubwa wenye ufalme juu ya nini?
Wafalme wa nchi.
Ni mji mkubwa wenye nini?
Ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Sasa nyie wasikilizaji wangu, mnende mkagugo, ni nchi gani ambayo ina kiongozi wa dini na huyo huyo ndiye rais wa dunia ambaye yeye yuko juu ya marais wote duniani? Hata rais wa hapa anatakiwa apokee oda kutoka kwake. Hiyo sitosema, mtajitafutia wenyewe. Kwa hiyo tushaweka wazi kwamba mnyama wa nne ni Rumi, mnyama wa nne ni Rumi, na hiyo Rumi iko na mwanamke, na tafsiri ya mwanamke ni kanisa. Kwa hiyo hiyo kanisa lililozungumziwa hapo ndio linazungumziwa katika Ufunuo 13. Msomaji, soma Ufunuo 13 mstari wa 2 na wa 3.
Niko 13:2-3 nasema,
Mstari wa 3 soma
akanichukua katika roho hata jangwani.
kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 3.
Nifike hapo.
Ndio.
13:3 nasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Ndio. Likafanyaje? Endelea kusoma.
Dunia yote ikamstajabia yule mnyama, ikamstajabia yule mnyama, wakamsujudu yule joka, yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Dunia yote ikafanyaje? Wakamsujudu nani? Kwa sababu joka alimpa mnyama uwezo wake.
Nao walimsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndio. Wanasema ni nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani awezaye kufanya nini?
Kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu, kinywa cha kunena maneno makuu, maneno makuu ya makufuru, ya makufuru,
Akapewa nini? Akasemaje? Ya nini? Akanena maneno makuu ya nini?
ya makufuru.
Sasa kukufuru manake nini? Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mnyama anapewa, yani alipewa kinywa cha kunena maneno kinyume chake aliye Mungu na kukufuru. Soma kitabu cha Danieli sura ya 7 na ule mstari wa 9 inasemaje? Rudie tena pale.
7:9 Danieli 7:9 nasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Ndio. 7 7 8 7 8.
7:8 Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
Ndio. Pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo,
naye ilikuwa ndogo, ambayo pembe yake inasema mbele yake pembe tatu kwa zile za kwanza zikang'olewa.
ambao mbele yake pembe tatu za katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Kwa hiyo hii pembe ndogo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Endelea kusoma.
na kinywa kilichonena maneno makuu,
Na kichwa kilichonifanyaje?
kilichonena maneno makuu, kilichonena maneno makuu,
Na kichwa kilichofanyaje? Kwa hiyo kimefanyaje?
kimenena maneno makuu. Katika Danieli Ufunuo 3:13 imesema maneno makuu ya makufuru.
Kwa hiyo tunaona kwamba huyu mnyama ananena maneno makuu ya kumkufuru Mungu, maneno makuu ya kumkufuru Mungu.
Ndio
Sasa msomaji, chukua kitabu cha Marko, ni ngapi mwalimu?
kukufuru.
Ndiyo, Marko 2:7.
Marko 2:7. Wanasema, mbona huyu anasema hivi?
Ndio. Hiyo Anakufuru.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ndiye mmoja, Ndiye Mungu.
Isipokuwa aliye nani? Ni nani anatakiwa kufanyia kusamehe dhambi?
Mungu.
Nani anatakiwa kusamehe dhambi?
Mungu.
Kwa hiyo ukiona watu wanasamehe dhambi, wanajiita viongozi wa dini, wanakuita uende kuungama dhambi kwao ili wakusamehe dhambi, au wanakuwa wanakufuru. Hiyo ni maana ya kwanza ya kukufuru. Maana ya kwanza ya kukufuru ni mtu kudai kusamehe dhambi. Maana ya pia kukufuru ni nini? Chukua kitabu cha Yohana sura ya